Hicho kipande alafu nyie mtaendelea. Sawa watu wa Mungu? Haya twende. Nasikia kwa mbali ikisema, mwanangu usife moyo, niko na wewe siku zote, vumilia yote. Bwana ni mwema wakati wote. Mungu abariki sana. Nasikia sauti kwa mbali ikisema, mwanangu usiogope. Ni wakaribishe wote katika kipindi kingine ambacho tutakwenda kuangalia historia fupi ya kwaya ya Jerusalem International Choir. Kuna kitu ambacho niseme mara nyingi huwa kinakaa kichwani mwangu mara kwa mara. Yaani kila ninapoona kitu fulani ambacho kimesimama vizuri, jambo la kwanza ambalo huwa linaingia akilini ya kwamba kuna watu ambao wamepambana huko nyuma hadi kukifikisha hapo. Kiuhalisia hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea tu from nowhere, si ndivyo wapendwa? Yaani ukashangaa tu eti nyumba imejijenga hapo. Labda zile za nini zile wale wanaotengenezaga ile midoli ya ile sile jamani, huwa tunawapa watoto wanaangalia kwenye TV, labda hivyo. Lakini vitu ambavyo ni halisi kimsingi, ukiona kitu kimesimama kimekaa vizuri, basi kaa ukijua ya kwamba kuna watu ambao wamepigana sana huko nyuma, kimepitia michakato mingi sana hadi kufikia hapo kilipo. Kwa hiyo kwa sehemu fulani leo tutakwenda kuona historia ya kwaya Jerusalem International. Na kwanza kabisa nimwombe Mzee Mnyindo, Mzee Godwin Mnyindo ni miongoni mwa wazee wa kwanza kabisa wakati hili kanisa linatengwa. Mzee, si unataka ukae wapi? Hapa pale. Jamani, tunaomba maiki nyingine. Mzee, kamata hiyo itakusaidia. Hichi kiti kimoja naomba nikirudishe. Alafu tupige story mbili tatu hapa na mzee wangu. Watu wa Mungu, Mzee Godwin Mnyindo ni miongoni mwa wazee ambao walikuwepo toka linatengwa kundi. Huwa tunatenga makundi makanisa. Kundi. Okay, sawa. Toka linatengwa, lakini walikuwepo wengine huko nyuma. Namuona blaza hapa wakongwe, Baba Jeremia, wapo na wengine wengi huko. Kwa hiyo mzee atakwenda kutupatia historia kwa ufupi tu kuanzia lilivyotengwa na maendeleo ya kwaya, alafu baadaye tutamkaribisha mwingine kuja kuendeleza pale ambapo mzee Mnyindo ataishia. Mzee, habari ya uzima?
Salama salama.
Mzee, sasa nikukaribishe. Juma, tiririka kwa ufupi, tuna muda mfupi sana. Kuanzia mlipotengwa na maendeleo ya kwaya, kama unakumbuka baadhi ya nyimbo tutakuomba utuimbie hapa hata beti moja. Nafahamu ukawa unaimba bezi na leo wamekukaribisha urudi huku. Kwa ufupi mzee.
Asante sana kwa kunikaribisha nitoe story fupi. Ninapenda msemo wa Waswahili. Wanasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kweli.
Story nianze mwaka 2014, nitaishia mwaka 2020. Wakati tukiwa kama kundi Dodoma hapa Makulu, watu walikuwa ni wachache mno. Nakumbuka kuna kipindi mnakuja hapa mko watu watano, lakini mmekuja kwenye ibada. Wakati mwingine baridi natupiga, tunatoka nje pale, lakini nyimbo zilikuwa zinafanyaje?
Zinaimbwa.
Zinaimbwa. Nakumbuka kwamba tulikuwa na waimbaji wa kujitegemea moja moja.
Ndio.
Namkumbuka dada Mariam Shamba na wimbo wake ule ukisema kwamba sheria itapitishwa kuabudu siku ya nini?
Mariam Shamba.
Ya Jumapili. Lakini baada ya hapo tukapata kijana alikuwa ni mdogo sana, ni Wilibert. Alikuwa ni mdogo mdogo, sasa hivi ni kijana ana ndevu. Alikuwa ni kijana mdogo. Alikuja na wimbo wake ule ukisema kwamba tulikotoka ni mbali, Lakini tuendako ni nini? Ni karibu. Tulikotoka ni mbali, tuendapo karibu, tusikate tamaa, nyumbani ni karibu.
Ting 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 ting.
Asante. Baada ya hapo,
Ndio.
Dodoma Kati waliona kwamba watuletee mwinjilisti ili kazi iende mbele Makulu, labda tutakuwa na waumini wengi wengi. Tukamletewa mwinjilisti fulani anaitwa mwinjilisti Chisomeko. Sasa mwinjilisti Chisomeko alipokuja, alikuja na familia, akaanzisha kwaya ya familia. Kwa hiyo tukaita Chisomeko Family Choir. Wakaendelea kuhudumu. Lakini baada hapo
Samahani kidogo mzee, samahani kidogo, nikusitisha hapo kidogo. Chisomeko Family Choir ni ile ile kwaya ambayo ilikuwa ni ya kundi, ikabadilishwa jina kidogo au?
ndio.
Okay, sawa, tuendelee.
Lakini baada ya hapo kumbuka kwamba wainjilisti wanapangiwa majukumu mengine. Kwa hiyo mwinjilisti Chisomeko aliondoka.
Ndio.
Kwa hiyo tukabaki pale pale na uimbaji binafsi, akiwepo Wilibeti na Mariamu Shamba.
Ndio. Mariam Shamba bado anatumika hadi sasa hivi.
Kazi ya Bwana iliendelea.
Mama punga, punga mama. Eji imeenda lakini sauti bado ina. Hivi unajua kwamba kwenye kwaya watu hawazeeki. Tuendelee mzee.
Kazi ya Bwana iliendelea.
Ndio.
Wazo likaja, kwa nini tusiunde kwaya sasa ya Makulu?
Okay.
Basi nilikuwepo mimi, alikuwepo mdogo wangu Emi Mnyindo, lakini alikuwepo na mwanangu ambaye anaitwa Godwin Mnyindo.
Ndio. Okay.
Tukaunda kama kwaya hivi.
Ndio.
Mungu akatubariki tukampata mwalimu aliyekuwa anaitwa Mwalimu Samuel. Mwalimu Samuel hapana, alikuwa ni mwanafunzi kutoka UDOM.
Ni mimi au? Ngoja, ni mimi au? Okay, sawa.
Mwalimu Samuel alitufundisha wimbo ambao ninaokumbuka, unasema kwamba tusitange dhambini kwa sababu neema itafanyaje? Neema itakoma. Baada ya hapo tukafanikiwa kumpata mwalimu ambaye anaitwa Sadala, wengi wanamfahamu, mwinjilisti Ibrahimu Sadala.
Sadala. Yeah. Ibrahim Sadala.
Naye akaja na wimbo ambao ulihiti sana kipindi hicho, tukienda Dodoma Kati pale pamoja na nyimbo nyingi, lakini tulikuwa na nondo zetu hizi mbili.
Mbili.
Tulikuwa na zetu tukienda makambi, hizo nondo mbili hizo, yani ndio tukiziweka pale hizo basi. Na kweli Dodoma Kati walikuwa wanachangamshwa sana na nyimbo zetu, japo tulikuwa ni
Kiasi kwamba mzee unataka niambia kwamba ujasiri nao hadi wakawa wanakaa wanashangaa hawa watu vipi?
japo tulikuwa ni wachache. Basi tuliendelea na nyimbo zingine, lakini hizo nilizozitaja hizo zikawa miongoni mwa nyimbo ambazo zilisheni sana.
Okay.
Tukienda Dodoma Kati pale wanasema lazima watuite, na wanajua kwamba hizo, na wakati mwingine wanapendekeza kwamba wimbo huo msifadhaike moyoni mwenu. Hapo tukinguruma hapo kwamba ile sauti ya nne ukiitikia kwamba malaika kisa akasema nilipomuona Gabriel. Basi tukaendelea hivyo. Lakini baada ya hapo mwaka 2014 chini ya uongozi mzee Jeremia sasa, maana hapo nilipumzika kidogo, huko nilikuwa mzee wa kundi.
Okay.
Nilipofika mwaka 2018 Dodoma Kati wakaona hapana, mzee Mnyindo apumzike sasa.
Haya.
Tukamletewa mzee Jeremia.
Mzee Jeremia unaweza ukatugusia hapo, tuko naye hapo leo.
Basi mzee Jeremia tukawa naye, akavutiwa kuimba kwaya.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo mzee Jeremia tukawa tuko besi watu watatu, James, mimi na mzee Jeremia. Tukaendeleza.
Samahani mzee, samahani. James yupi? Huyu.
Awachazi James
Kipindi hicho na miaka mitatu mingapi?
bado ni mtoto, ni mtoto.
Sawa.
Lakini kumbuka hapo ambaye ni chaji mkubwa wa sauti ya tatu alikuwa ni Wilibert. Kipindi hicho alikuwa hawezi kuimba besi kabisa, alikuwa mtoto, yani kasauti kenyewe kalikuwa kakitoto mno. Kwa hiyo hata sasa hivi nashukuru ananguruma besi, anizidi bwana. Basi baada ya hapo tuliendelea kukua hivyo hivyo, tukampata akina Masamaki.
Ndio. Okay.
Basi sauti ya nne tukawa watu kama wanne hivi, James, mimi, Masamaki Na mzee Jeremia pale alikuwepo.
Galula. Sauti ya kwanza na ya pili.
Sauti ya kwanza walikuwepo akina Dainesi ambaye sasa hivi nini, alafu akawa na mtoto wake yule nani, Roda Miraji.
Roda Miraji nilimuona hapo. Roda Miraji. Yupo pale, yupo pale.
Basi baada ya hapo tukatengwa sasa kuwa kama kanisa. Kanisa lilitengwa na watu. Nakumbuka nikiwa Dodoma Kati pale nilikataa kutengwa kwa sababu tulikuwa watu 24, alafu walikuwepo ni watoto ni wengi. Lakini baada ya hapo Mama Mswanyama alikotokea hatujui. Kwa hiyo tukajikuta tuko 27. Kwa hiyo tukawa na sifa ya kufanyaje? Kutengwa. Baada ya kutengwa hapo mwaka 2016 vijana walikotokea sasa haijulikani. Mwaka 2019, samahani, vijana walikotokea hapo sasa haijulikani.
Okay.
Kwaya ikawa ikakua. Tukakumbuka kwaya yetu mwanzoni hapo tulikuwa hatuna mhazini, tulikuwa hatuna mwenyekiti, lakini tulikuwa hatuna tulikuwa na mwalimu tu ambaye ni Samuel.
Ndio.
Basi kwa ilikuwa inaenda hivyo, hakuna sheria kwamba hata siku usipokuja kwamba kuna faini, hivyo haipo.
Kuna faini
Lakini watu wa Mungu walikuwa wanakuja na walikuwa wanajitoa sana, walikuwa wanaipenda kwaya vizuri pamoja na uchache huo tuliokuwa nao.
anajitoa.
Baada ya hapo mwaka 2016 Mungu akaleta, mwaka 2019 Mungu akaleta mibaraka ya ajabu ya vijana.
Ndio. Ndio.
Vijana wakawa wengi. Nakumbuka tulipotengwa hapo tulijiunga wengi na kwaya. Kuwepo Mama Mswanyama ndio tulikuwa kidogo umri umeenda, na bibi yetu mwinjilisti Bibi Dorcas Mzuka.
Ndio.
Kwa hiyo umri ya watu wakubwa hapo tulikuwa kama watu watatu. Baada ya hapo sasa kwaya ikawa imewekwa katika misingi ya uongozi mzuri. Kuna uongozi. Nakumbuka kiongozi wa kwanza alikuwa mzee wangu wa kanisa ambaye ni Lazaro Selemani.
Lazaro Selemani atakuja hapa atasema mengi.
Lakini tukapata walimu wa kutosha.
Ndio.
Tukampata mwalimu Masamaki, lakini tukampata mwalimu Emi Mnyindo, lakini tukampata mwalimu mwingine Levina dada yake na Wilibert.
Ndio. Ndio.
Hapo Wilibert alikuwa hafai hata kuwa mwalimu kwa sababu bado kalikuwa katoto katoto.
Ni 2019 hiyo. 2019 hiyo.
2019 hiyo tunaenda.
Ndio.
Baada ya kuendelea hapo ikafika mwaka 2020 ambao natakiwa kuishia hapo. Kama mzee alivyosema, wakati mwingine tunaleta visingizio kwamba kazi ni nyingi, lakini mimi sikuleta kisingizio hicho. Kisingizio changu nilicholeta kwamba nimejikuta mimi ni mzee peke yangu, alafu vijana ndio wengi.
Ndio wengi.
Kwa hiyo nikawaambia vijana, gurudumu liende mbele. Kwa hiyo mimi niliishia mwaka 2020, lakini nilivyoona kwamba wazee nimewaonaona wamekuja, na mimi tutajiunga wote.
Nashukuru sana mzee, shukrani sana. Kwa kumbe mzee hukuacha kuimba kwa kuwa useme kwamba uzee umekuja, ila kwa sababu uliona sasa mimi nikikaa mimi na kina Wilbert ukahisi kama punda atakuwa kwenye nini kwenye kondoo.
Nakumbuka hata wakati mwingine tukiwa kwenye mazoezi vijana wanaongea maneno yao ya ujana. Sasa mshikaji wewe na sauti ya tatu hapo hujaimba vizuri. Sasa kuitwa mshikaji na ule uzee, nikaona hii sio sehemu sahihi kwangu.
Asante sana, asante sana. Kumbe mzee kutaka ukaa mtu mwisho siku uje uambiwe, mshikaji mbona unazingua? Jamani wapendwa, hiyo ni historia fupi kwa sehemu ya kwanza ya kwaya ya Jerusalem International kutoka kwa mzee Godwin Mnyindo ambaye ni mzee ndiye aliyeanza nayo akatembea nayo hadi 2020. Ametupatia machache hapo. Baada hapo tutaendelea. Niombe kama kuna nitoe nafasi ya watu wawili kwa ufupi, muda wetu umetukimbia sana. Kama kuna mtu ana swali anataka kufahamu kitu kutoka kwa mzee Mnyindo. Watu wawili tu, nafasi mbili tu. Okay? Karibu mzee.
Asante. Nimezisikia hizo nyimbo, ni nyimbo tamu, Nyimbo nzuri, lakini ziliandikwa.
Ziliandikwa, lakini nilishajitetea kwamba kipindi hicho tulikuwa hatuna uongozi. Tulikuwa hatuna mwenyekiti, hatuna katibu, kwa hiyo tulikuwa tunawiwa sisi kama sisi. Lakini uongozi baada ya 2020 ndio mzee Lazaro hapo akaunda kwaya ambayo ina uongozi na mwenyekiti na katibu, yani ni full kwaya ambayo imejaa sifa zote.
Tukitaka kuzipata, unaweza ukatuandikia ili ziingie kwenye kumbukumbu.
Ndio. Ninaweza nikaziweka.
Nina imani kwaya hii inaweza ikahitaji kuimba hata nyimbo zingine ambazo tumeziimba zamani.
Asante.
Shukrani. Okay, Mama Nyeki anasema anazijua. Jamani, nafasi moja ya mwisho imebaki moja. Moja imeshaenda. Nafasi moja ya mwisho, swali kwa Mzee Mnyindo. Moja, nikisema mpaka tatu imepita. Mbili. Hakuna. Mzee, Mungu akubariki sana. Labda kitu cha mwisho ambacho nataka utuambie.
Ninapoitazama na kuiangalia na kusikia nyimbo za Jerusalemu International Choir, wakati mwingine machozi yanataka kububujika nikikumbuka kule ambapo tulitoka. Nikasema kwamba Mungu, acheni aitwe Mungu. Nikipiga ile picha ya nyuma na nikipiga picha ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Ninawatia Jerusalemu International nguvu kwamba waendelee.
Amina.
Mungu amewaita katika utume.
Shukrani sana mzee, Mungu akubariki kwa hiyo historia fupi. Jiandae kutuandikia hizo nyimbo. Naamini kichwani zipo. Mzee Lazaro, karibu.
Guswa kidogo, nikasema nitoe kaushauri kidogo, lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee Mnyindo. Umri wake umeenda, lakini tunaona amesema historia hapa, amesoma mahali hivi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yake, sio jambo la kawaida. Na mazingira tunaoishi hapa ulimwenguni, changamoto ni nyingi, mambo ni mengi, na yeye pia anahangaika na maisha yake, na nasikia saa ingine anaendaga wapi huko sijui, lakini baba wa watu kumbe kabeba historia kichwani, analala naye, anaamka naye, anatembea naye, anarudi naye. Tena sio historia ya kwaya tu, na ya kanisa. Sasa mtumishi wa Mungu, kwanza Mungu akubariki sana kwa huduma hii uliyoifanya. Binafsi nimeguswa. Ushauri mzee Mnyindo, na kuomba kama ikikupendeza, pamoja na kwamba historia hii iko katika kumbukumbu zako kadri Mungu alivyokujalia hivyo, sasa tunaomba uweke kwenye maandishi. Naona itakuwa ni jambo jema. Unajua kuna siku tutajenga kanisa hapa, tutaweka wakfu, historia zinatakiwa. Ikiwa historia kama hiyo haipo mahali fulani hivi kwenye kumbukumbu, basi fanya hivyo mpendwa, kwa sababu iko kichwani na imani hutapata tabu kuinakili mahali, basi tukapata kumbukumbu nzuri. Maana sikujua inawezekana ukatoka hapa Dodoma ukaenda mahali fulani, tutakupigia simu, Mzee Mnyindo uko wapi? Tupe historia. Sijui kwenye simu, mimi hata sielewi, sijui kwenye simu tutaweka mic hivi, mimi sielewi, lakini tunakuomba ufanye hivyo. Ilikuwa ni hilo tu, asante.
Asante sana mama kwa hilo wazo na hilo pendekezo. Na mimi nikuombe tu Mzee Mnyindo, usife kabla hujatuandikia hiyo historia. Jamani, tunaendelea na pale tulipoishia. Tumetoka na Mzee Mnyindo toka 2014 hadi 2020, lakini Mzee Lazaro pia nimesikia sikia kama kuanzia 2018 hivi ndo akawa ameingia ingia. Kwa hiyo anaweza akawa ana vitu vingine vya kuongezea hapo baadaye na kuendelea huku mbele hadi kwenye habari ya audio. Nikawa nasikia kwenye audio kuna wengine hadi wakalia.
Wakatamani kukimbia. Tutapata baadhi ya vionjo hadi leo watu wanazindua kitu. Kuna watu wameteseka sana huko nyuma. Mzee, tuanzie pale alipoishia mzee Mnyindo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Kwanza nipende kumpongeza mzee wangu Mzee Mnyindo kwa historia nzuri ametupatia. Pia nipende kumpongeza Mzee Mnyindo na kumshukuru kwa kuwa yeye na Lucas ndio walionipokea kipindi nafika.
Amina.
Nilifika 2018.
Ndio.
2018 nafikiri nilipofika tu immediate nilijiunga na kwaya. Ya, nafikiri hiyo ilikuwa kama mwezi wa 3 angalau wa 4. Nilipofika tu nijiunga na kwaya ambayo ilikuwa ni kwaya ya kundi, ilikuwa ni kundi kipindi hicho.
Ndio.
Kwenye ile kwaya aliyekuwa amenileta ni Steve. Samuel Steve, kwa maana ndio nilikuwa nakaa naye katika sehemu ambayo nilikuwa naishi, ndiye alinileta kwenye kwaya.
Okay.
Lakini ndani ya hiyo wiki akaondoka, akawa mazima, akawa vile amenishusha na afu akaondoka.
Ameondoka.
Kipindi hicho kama nitaendeleza vitu alivyokuwa anaongea Mnyindo, nitakuwa natoka kadri tunavyozidi kwenda. Baadaye ndio nikaja mfahamu Ibrahim Sadala pamoja na Tolale. Tukiwa kama kundi tukawa tunaendelea kuimba, tulikuwa na kwaya 18 kama sikosei, ila wakiwa Mama Jele, mama yangu ambaye Ana, kuna mama
Mama Jele yuko hapa tunamuona, unaweza ukatupungia mtu wa Mungu.
Mama Jele, Mama Mswanyama,
Mama Msema naye alikuwa mwimbaji.
Glory Aloni, akina Beatrice.
Beatrice naye alikuwa mwimbaji.
Kwa hiyo wakina Roda Miraji, Aisha Miraji, na baadaye kadri muda uzidi kwenda hadi kipindi hicho ilikuwa ni kundi, baadaye 2019 kama alivyosema mzee, likaja likatengwa kuwa kanisa. Baada ya kutengwa kuwa kanisa, nashukuru kukuwa na watu walikuwa wazidi kuongezeka,
Ndio.
Baadaye kutoka 18 tukaja kuwa 23 kwenye kwaya, lakini kwaya ilikuwa inaitwa kwaya Dodoma Makulu.
Kipindi chetu kinaitwa Dodoma Makulu.
Kwa Dodoma Makulu. Hata kule mwanzo ilikuwa kwaya kundi, lakini inaitwa Dodoma Makulu hivyo hivyo kama
Okay, sawa. Kwa hiyo tuseme kwa mara nyingine ikawa imebadilishwa. Mwanzo ikawa kwaya ya kundi, baadaye ikaitwa Chisomeko Family Choir, mzee amesema. Kwa hiyo hapo inatoka Chisomeko Family Choir inarudi kuwa Dodoma.
Dodoma Makulu. Kwa hata tukienda Dodoma Kati ilikuwa inaitwa Dodoma Makulu.
Okay.
Kwa Dodoma Makulu tulikuwa tunaimba hivyo. Kama alivyosema mzee, kulikuwa na nyimbo nyingi ambazo tulijifunza, na miongoni mwa zile nyimbo ambazo alizitaja mzee, karibu zote tulitengenezea biti. Alitaja hapa Neema na zingine sasa Safiri. Tulikuwa nyimbo nyingi, karibu zote za mwanzo tulikuwa tumeshatengeneza biti, kwa sababu kulikuwa na makambi kama sio mkutano Dodoma Kati, tulipewa masharti kwamba lazima tuwe na biti. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa biti.
Okay.
Baada ya hapo 2019 hiyo tukiwa na Masamaki ndio mwalimu wetu, Emi Mnyindo wakishirikiana na Wilbert na Tolale na Ibrahim Sadala, kwa sababu hao Wilbert nani Tolale na Sadala walikuwa ni watu wa kuingia na kutoka. Kwa hiyo watu ambao tulikuwa nao muda mrefu walikuwa ni Masamaki, Wilbert pamoja na Emi Mnyindo.
Okay.
Baadaye tukawa tunaendelea 2019 hiyo hiyo tukaamua kuchagua uongozi.
2019.
19 hiyo, sababu baada ya uongozi alikuwa mwenyekiti Samuel Nanai au Nanai Samuel, ambaye wengi wanamfahamu Nanai Samuel, ndiye alikuwa mwenyekiti, mimi nikiwa kama katibu wake.
Ndio. Nani Samuel?
2020 tena mwenyekiti samani 2020 ya mwenyekiti alikuwa tena ni Samuel Nanai, katibu wake alikuwa Ibrahim.
Yeah. Sadala.
Ibrahim sio Sadala, Isaac Ibrahim.
Okay, sawa sawa.
Yeah. Alikuwa mwanafunzi wa Ibrahim. Baadaye hiyo kwaya tulibahatika kuwa na walimu wengi at least pale, ambapo walikuwa wakina Wilbert wanaendelea, Masamaki wanaendelea, wakina Obedi, marehemu Obedi wengi mnamfahamu, na wakina Sach nafikiri walianza kuingia 2020
Yeah. Okay. Richard Sach.
mwishoni, nafikiri Sach alikuja mwishoni, kati wengine wanaendelea hao.
Ndio.
2021 Kwaya ikabidi kuimarika, tukawa wanakwaya 24. Tunatembea 24 tukiwa na mwenyekiti wetu alikuwa Mzee Mwita Samson.
Okay.
Kipindi hicho tukawa tumenuia kutengeneza biti. Kuna nyimbo ambazo tulikuwa nazo ambao kwa sababu walimu wameshaongezeka wakawa wengi, kwa hiyo nyimbo zikawa zipo nyingi, ambapo hapo tukawa tumetengeneza biti 23 kama sikosei. Awali tulikuwa tuna biti 11, baadaye tukawa tuongeza biti 23, mwishoni tukawa na biti kama 34. Mwalimu mmoja sikumtaja kwa sababu yeye naye alikuwa anaingia na kutoka, Levina dada Gilbert, yeye alikuja na akatufundisha nyimbo kama 6 hivi alafu akawa ameondoka. Ndio maana Michael List ingawa alikuja alitufundisha nyimbo akawa ameondoka. Baadaye baada ya kutengeneza biti tukawa na mpango wa kuanza kurekodi sasa, ndio kaanza 21.
Ndio.
Tukiwa tunaendelea 21 chini ya uongozi wa Samson Mwita. Baada ya kumaliza hizo biti tukaingia mwaka 22 ambapo ndio nilikuwa mwenyekiti wa kwaya nikiwa na mkuu wa kwaya.
Ndio. Ndio.
Kipindi kile tulikuwa viongozi wawili, mwenyekiti wa kwaya na mkuu wa kwaya.
Ndio.
Mkuu wa kwaya alikuwa Masanga Makoje, popote pale apunge mkono.
Masanga Makoje yuko hapo anapunga mkono hapo.
Kwa hiyo hiyo 22 ndio tukaanza mpango wa kurekodi, tukawa tukaanza kufikiria wazo wa kutafuta wadhamini.
Ndio.
Tukumbuke huko kote nyuma ambako tulikuwa tunapita tulikuwa hatuna wadhamini wa kwaya.
Kwa mkao mnajiendesha wenyewe.
Kwa hiyo kwaya kama kwaya, kila tukio ambalo lilikuwa linatokea kwaya ilikuwa inajitegemea. Tukiitwa huko inabidi kwaya mjichange muende.
Ndio.
Kama kanisa itajiweza kwa wakati ita support, lakini asilimia kubwa kwaya ilikuwa inajichanga. Kwa hiyo tulikuwa na mambo mengi ambayo tulianuia kuyafanya 2022. Mojawapo la kwanza ilikuwa ni kurekodi, la pili ilikuwa ni kununua kinanda.
Ndio. Okay.
Tulianza na tukio la kwanza ambalo lilikuwa ni la kurekodi.
Ndio.
Wakati huo tunafikiria kurekodi, tunashukuru Mungu tulipata mwalimu mwingine anaitwa Obadia Juma, apunge mkono.
Okay. Yuko hapo.
Tukawa na Obadia Juma akiwa anashirikiana na Wilbert Levina pamoja na Bazili Kazimiri. Kipindi hicho Sachi alikuwa ameshaondoka tayari.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea na walimu hao mpaka ilipofika mwezi wa 10 kama sikosei, kama sijasahau mtakuwa mnikumbusha, ndio tukaenda kurekodi audio yetu ya kwanza ambao ndio hiyo tunazindua leo inaitwa Karakana.
Ndio.
Na kipindi hicho tulikuwa na wadhamini wengi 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 wakiongozwa na Mzee Ngaiga, ndiye alikuwa mwenyekiti wao katika ile kundi la wadhamini.
Okay, asante sana mzee, asante sana, asante sana. Na mkaenda hadi mkafanikiwa kurekodi audio ya kwanza 2022, na leo tunazindua 2024.
2022.
Kwa ufupi sana, napata kwamba muda wetu umekwenda. Ni changamoto zipi ambazo unaweza kusema mlikutana nazo hadi kufanikisha huu mchakato wa kurekodi?
Asante. Changamoto zilikuwa ni nyingi.
Kwa ufupi.
Tukumbuke kwanza kwaya ilikuwa ni changa, haikuwahi kufanya hicho kitu.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye kifedha tulikuwa tuko vizuri, mbali na kwamba tulikuwa na wadhamini.
Ndio.
Moja, tulianza na budget, tulisema budget yetu itakuwa milioni 2, tukitegemea kwamba milioni 1.5 itakuwa ya producer, 500,000 ikiwa chakula, tukitegemea kwamba tutarekodi siku 2 au 3.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu ya uchanga kija kuja kutokea tulitumia wiki 2 kama sikosei. Kwa hiyo ukiangalia budget iliyokuwepo na muda ambao tulienda ukawa tofauti. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni fedha, lakini nashukuru wadhamini wakishirikiana na mkuu wa kwaya walifanya kazi kubwa sana, bila kuwasahau washiriki. Kwa maana ilifikia kipindi ukishaileta bajeti imefika mwisho, hadi tunaanza kukamata mmoja mmoja ili mradi mambo yaende. Lakini kama tunavyofahamu, tunapokuwa tuko pamoja, kama kuna swali aliuliza mwanzoni mkuu Maria kwamba tunapokuwa pamoja kuna mambo mengi sana yanatokea kwa sababu tunatofautiana, tunakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Hayo ni mambo ya kawaida, ingawaje muda mwingine ukiwa kiongozi ndio hivyo. Asilimia kubwa utakuta changamoto ilikuwa kukuta viongozi ambao tulikuwa tunawaachia pale, nikiwa kama mwenyekiti, Na tukumbuke wengine tupo kazini, utakuta upo kazini lakini umemwacha mwenye katibu pale. Changamoto zile zinazokuja kutokea hapo kwa hazihendo ndio changamoto tunaona swali kwamba ilikuwaje wengine walikuwa wanalia hadi machozi. Lakini yote kwa yote nashukuru viongozi ambao walikuwepo wakiongozwa na Joyce Israeli Bajilabona pamoja na Bazili Kazimiri na viongozi wengine ambao walikuwepo, Edina Francis na viongozi wengine ambao sitaweza kuwakumbuka wote. Walifanya kazi kubwa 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 sana kuhakikisha kila kitu kinafanikisha, kwa sababu wadhamini walikuwa wanatoa hela, lakini waliokuwa wanasimamia hiyo mipango yote iweze kwenda ni hawa viongozi ambao nilikuwa nao. Walisimama imara, hata kama walikuwa wanapitia changamoto, walikuwa wanamaliza huko huko, yote yalikuwa yanatokea yale kuyasema, lakini wao lengo lao lilikuwa ni kurekodi na mpaka hapo walifanikisha.
Asante sana mzee. Shukrani sana. Jamani, hayo ni kwa uchache, kwa uchache. Mzee, mbona kama unataka kukimbia? Muda wetu umeisha pia. Hayo ni kwa uchache kuanzia 2020 hadi 2022 walifanikiwa kufanya audio mwezi wa 10. Na baadhi ya watu tumewasikia hapo ambao tunaweza kusema wamo kwenye historia. Lakini mwaka jana mambo kidogo hayakuwa sawa, ukapita, wakaona mwaka huu haiwezekani tufanye hili tukio mapema sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bila shaka audio iko hewani, watu mna flash zenu, mambo yanakwenda. Endeleeni kubarikiwa sana huko mliko. Wapendwa, tukawa tumeweka na sehemu mbili za hii historia. Tumeisema tu hapa, sio kwamba haijaandikwa, ipo hapa. Sasa nikaa nawaza, hebu kwa wale ambao wamenikabidhi kijiti. Okay, sawa. Sasa mzee, wewe nikushukuru sana. Jamani, sidhani kama kuna swali. Kama kuna mtu atakuwa na swali kwa mzee, basi ataniuliza mimi, alafu nitamtafuta mzee, tutampa jibu. Sasa nimkaribishe katibu wa kwaya kwa taratibu zinazofuata. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Tuendelee kusimama imara katika uimbaji. Niseme hichi ambacho nimejifunza leo. Hivi unafahamu kwamba tukikaa kuhubiriwa mara nyingi wengi huwa tunalala? Hapana, mimi sio miongoni mwao. Wengi huwa wanalala. Si mnafahamu hilo? Wengi huwa wanalala. Lakini kwenye kwaya hapa, na kwenye kwaya kuna mafundisho tumejifunza mengi sana huko. Ni mahubiri tosha. Lakini sidhani kama leo kuna mtu amelala. Katibu wa kwaya, kwa ufupi, tunakoelekea sasa hivi ni wapi? Jerusalem International Choir.
Asante. Nilikuwa nashangaa wazee wote wametoa kichwani, mimi ndo nisome? Haiwezekani.
Hata mimi ningekushangaa.
Asante. Naanza na utambulisho. Kwaya yetu ya Jerusalem ina mzee wa kanisa ambaye ni mzee anasimamia idara ya kwaya, anaitwa Mzee Festo Otuoma. Naomba popote alipo asimame.
Mzee Festo Otuoma yuko pale.
Asante. Baada ya Mzee Festo Otuoma, napenda kuwatambulisha wadhamini wa kwaya ya Jerusalem popote walipo wasimame.
Wadhamini tusimame. Wadhamini tusimame. Wadhamini tusimame. Jamani, hao ndo wadhamini.
Asanteni. Napenda kumtambulisha coordinator wa kwaya hii.
Coordinator wa kwaya yuko pale.
Asante. Mimi hapa ndio mwenye katibu wa kwaya hii nikiwa na msaidizi wangu Chacha. Naomba simame.
Bwana harusi wa moto moto huyo, bado hajapoa kabisa.
Asante. Nikiwa na mkuu wa mawasiliano Kuruchumila. Asante. Tuna mkuu wa mawasiliano ni Kuruchumila.
Ndio.
Tuna mweka hazina wako wawili, Ana Kakuru ambaye ni mkuu na msaidizi wake ni Edina. Naomba msimame mpunge mkono.
Asante.
Asanteni. Tuna wakuu wa nidhamu. Popote mlipo simameni.
Kwenye nidhamu hapo.
Salome Manyama anatuchapa na fimbo kabisa.
Okay. Safi sana.
Asante. Kuna mkuu wa kiroho Mzee Nyaimbi.
Hapo kweli. Hapo kwaya lazima isimame.
Asante. Mkuu wa nidhamu Mzee Manyanya leo hayupo. Naisi nimemaliza. Ambaye nimemsahau.
Jamani, walimu wetu kwaya ina walimu wawili ambao ni Wilibert na Bazili. Naomba msimame popote mlipo. Hao ndo walimu wetu wa kwaya ya Jerusalem.
Okay.
Napenda kuiye.
Asante kwa utambulisho wa viongozi wa kwaya. Sasa matukio gani yanayofuata kwa Jerusalem International Choir? Tutarajie nini miezi kadhaa ijayo?
Asante. Malengo ya kwaya ndo naenda sasa.
Okay. Kwa ufupi.
Mwaka huu tulitamani kuzindua albamu yetu ambayo imerekodiwa hapo nyuma kama mzee alivyosema, ambao ndo leo tumefanikisha.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tuliisubiri hii siku kwa hamu sana.
Kweli?
Jamani wageni wetu tunashukuru, ambayo imezinduliwa leo. Tuna mpango wa kurekodi audio nyingine mwezi wa 7.
Okay.
Nyingine tuna mpango wa kufungua YouTube mwezi wa 6, YouTube channel.
Ndio.
Vile vile tunatamani kuitambulisha kwaya yetu katika redio yetu ya Kisabato na pia vile vile kwenye TV zetu.
Okay.
Tuna mpango wa kununua majoho, tuwe kwenye uniform ya majoho pia.
Kama alivyong'ong'ona.
Yeah.
Ng'ong'ona na majoho eh? Mungu awabariki sana.
Amina. Asante. Nimemaliza.
Okay, kwa ufupi hayo ndio malengo.
Ndio.
Wapendwa, kuna mwenye chochote kwa katibu wa kwaya? Kwa ufupi sana. Muda wetu umekwenda sana, kuna watu wanataka waondoke sasa hivi. Kuna mkono pale. Fundi mitambo, hauna maiki yako hapo? Sasa fundi mitambo wewe, fundi mitambo unakosaje maiki yako hapo? Karibu.
Asante, mimi nina swali. Sijajua kama nimesahau, ila hatujasikia historia ya mwaka jana.
Okay, nashukuru sana. Kaka anauliza swali zuri ya kwamba hajasikia historia ya mwaka jana. Braza, ni muda tu umetuishia, lakini historia nayo ipo pia. Hiyo historia ya mwaka jana ipo, imeandikwa humu ipo, kwa hiyo usiwe na shaka.
Asante.
Wapendwa, Mungu awabariki sana. Katibu wa kwaya, una chochote cha mwisho?
Ndio, napenda kuleta mrejesho.